Kufuatia mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ya kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala na sasa kuwa jiji la Dar es Salaam, ambayo ilifuatia kutokana na kulivunja lililokuwa jiji la Dar es Salaam ambalo sasa hivi limevunjwa. Na maana yake kwamba manispaa ya Ilala toka jana tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2021 ndio imekuwa sasa ndio jiji jipya la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba aliyekuwa mkurugenzi wa jiji lililovunjwa la Dar es Salaam la awali, Dada Zipora Liana, sasa anamhamishia kituo chake cha kazi na ataenda kuwa nafasi ya ukurugenzi katika manispaa ya Kinondoni. Kufuatia, kama mnakumbuka kwamba siku zazo zilizopita Mheshimiwa Rais alitengua nafasi ya mkurugenzi wa Kinondoni. Sasa kwa kipindi hichi Mheshimiwa Rais, wakati jiji lile la awali lililovunjwa Dar es Salaam, anamuhamisha Zipora Liana kwenda kusimamia manispaa ya Kinondoni. Na hata hivyo, utaratibu kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais ya watumishi mbalimbali watakuwa wanahamishiwa katika vituo mbalimbali vya kazi kwa ajili ya kwenda kuhudumu, kwa sababu wanajua kwamba wamefanya kazi kubwa kwa kipindi chote, kwenda kuhudumu katika nafasi mbalimbali. Na hili Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI namwelekeza kulifanya jambo hili haraka iwezekanavyo. Na hata hivyo, nimeelekeza kwamba lile gari ambalo alilokuwa anatumia Lord Mayor, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam la awali, leo hii likabidhiwe kwa mstahiki meya wa jiji hili la Dar es Salaam sasa kwa jipya, ambayo mwanzo ilikuwa ni jiji, ilikuwa manispaa ya Ilala. Kwa hiyo haya ni maelekezo yangu. Kwa hiyo mkurugenzi Zipora Liana leo hii anahamishiwa kituo chake cha kazi kwenda kusimamia manispaa ya Kinondoni, na nimtakie kila laheri, kwa sababu najua Kinondoni ni eneo lenye changamoto kubwa. Kinondoni ni manispaa ambayo mapato yake ni makubwa sana. Kati ya maeneo ambayo yana mapato makubwa, la kwanza sasa hivi ilikuwa manispaa ya Ilala ambayo sasa hivi ndio jiji la Dar es Salaam, ikifuatiwa na Dodoma, na ya tatu ni Kinondoni. Kwa hiyo haya maeneo matatu yanataka watu ambao wako serious sana katika usimamizi wa mapato. Kwa hiyo nimtakie kila laheri katika eneo hili jipya ambalo anapaswa kwenda kulisimamia kutokana na ukubwa wake katika kukusanya mapato na kwa uwezo wake na umahiri wake wa kazi. Ninaamini eneo hilo ambalo Mheshimiwa Rais amemhamishia kwa sasa, ataenda kulifanyia vizuri zaidi katika usimamizi wa kazi eneo hilo. Niwatakie kazi njema wote katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine yote, watumishi mbalimbali watakaopewa majukumu ya kuweza kufanya kazi zao. Asanteni sana kunisikiliza.